Ni Jumanne ya tarehe 21 mwaka 2023. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Mwanahabari Digital. Karibu katika suhufa za magazeti. Moja kwa moja nitakupitisha kujua habari kubwa katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mahsusi kabisa nilionayo hapa. Na gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Machinga. Jina langu ni mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Moja kwa moja bila kupoteza wakati nikianza na gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Habari kubwa ikisindikizwa na picha ikimwonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisema Mpango atoa maagizo kwa mahakama, atoa wito kwa mahakama za ndani kuongeza matumizi ya sheria na tehama. Mchengerwa aweka wazi vita dhidi ya viongozi washiriki uhalifu wa mazingira. Habari picha ikimwonyesha waziri wa maliasili na utalii. CRDB yaingia makubaliano ICTC Costech kuwezesha biashara changa. Gwajima awanyoshea kidole mikopo ya 10% kwa wanawake. Ataka ufuatiliaji wa mafanikio na changamoto za uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Habari ya kusikitisha ikisema pumzika kwa amani Mwamba, katibu wa Machinga Dar es Salaam Masudi Chauka. Nikihamia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa ikisema Gwajima ataka ufuatiliaji mikopo kwa wanawake, aagiza uchunguzi juu ya mafanikio na changamoto za uwezeshaji wanawake kiuchumi kupitia mikopo ya 10%. Pigo kubwa Machinga Dar es Salaam Taifa, katibu wa Machinga Dar es Salaam Masudi Chauka afariki. Mchengerwa atangaza kiama kwa wavunaji haramu hifadhi za misitu. Dr. Mpango ahidi ushirikiano na mahakama ya Afrika. TANESCO yashusha transformer yenye uwezo wa megawatt 250 Chalinze. Na sasa nigeukie katika upande wa michezo, kurasa za nyuma za gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ikipambwa na maandishi ya kijani ikimwonyesha mchezaji wa Young Africans ikisema Bernard Morrison yafunguka mazito Yanga, Mzizima Dabi kukiwashwa leo. Ni mchezo wa kisasi kati ya Simba na Azam FC. Nikimalizia na gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma wa Machinga Sports, habari kubwa inayopambwa na maandishi ya njano ikisema Nabi tutaelewana mdogo mdogo kimataifa. Habari picha ikimwonyesha Profesa Nabi, kocha wa Young Africans. Waziri Mkuu Majaliwa azindua tawi la Namungo Ruangwa mjini. Mashabiki Simba Sports Club wacharuka kuimaliza Azam FC hii leo. Habari picha ikiwaonyesha mashabiki wa Simba Sports Club. Ni hayo tu hii leo katika uchambuzi wa magazeti kupitia Mwanahabari Digital. Jina langu ni mtaalamu Chadeziza Ali Shentembo. Tukutane wakati mwingine.